Kwa jina naitwa Elisha Lucas Delia na umri wa miaka 14. Nimezaliwa na tatizo la haja, sisikii haja kubwa wala ndogo. Kwa hiyo natumia Pampers. Naomba Tanzania wenzangu mnisaidie Pampers. Wakati mwingine wenzangu wanakuwa wananicheka nikijisaidia sababu nakuwaga sina Pampers. Kwa hiyo wanakuta wakiniona hivi wananicheka tu sababu sina ile enga ya kunisaidia. Nakuwaga sinaga Pampers, wenzangu wakipita wananicheka.
Global Jamii tuko maeneo ya Keko na kikubwa zaidi tumekuja katika familia moja ya Mama Elisha ambaye huyu ni mama ambaye ana watoto wanne na mtoto wake watatu kumzaa alizaliwa akiwa na kichwa kikubwa, lakini pia mgongo wake ulikuwa wazi. Kwa sasa hivi hana uwezo wa kuhisi kwamba anahitaji kujisaidia haja kubwa au haja ndogo.
Baada ya mtoto kuonekana na tatizo, sababu alikuwa na tatizo la mgongo wazi na kidonda mgongoni kikubwa tu kumevimba, kabidi nipelekwe Muhimbili. Kwa hiyo usiku huo huo nipelekwa Muhimbili. Kwa Muhimbili nikalazwa, nikakaa huko mwezi mzima. Kidonda, baada ya kidonda kuendelea kushughulikiwa, kidonda kikapona, akafanyiwa operesheni wa mgongo, operesheni kubwa, baada ya hapo akapona. Akaja kichwa kikawa kinajaa, kikawa kikubwa, mtoto akawa halali, analia na homa kali. Ikabidi tukampeleka tena Muhimbili. Muhimbili tukalazwa tena, akapasuliwa kichwani, akaingizwa mpira kuanzia kichwani mpaka tumboni. Ndo mtoto akaendelea hivyo mpaka mtoto kila anavyokuwa, ukuaji wake ukawa mdogo sana, wa taratibu sana. Kwa sababu mtoto kama kukua anakaa na miezi 4, yeye alikaa na miezi 8. Kwa hiyo ukuaji wake ukawa wa taratibu sana. Kwa hiyo tukaona kwa sababu bado ni mdogo, hajajua kuongea, labda ndo maana anakuwa haja zake za mara kwa mara hazieleweki. Lakini mtoto kadri anavyoendelea kukua ndivyo tatizo linaendelea kuzidi. Mtoto hasimami, mtoto hashiki, mtoto akawa kweli. Tulijitahidi sana kuwasiliana na madaktari, na juhudi za madaktari zilipofikia walisema kwamba huyu mtoto kwa hiyo mpaka hapa alipo, mpaka mtoto amefikisha miaka 10 hajaweza kujitambua kwamba ni zinatoka haja kubwa na ndogo bila kujitambua. Ina maana hana hisia kabisa. Huyu mtoto hana hisia kabisa. Kwa hiyo sio kwamba atakuja kupata matibabu ati atapona, hapana. Kwa hiyo ni hajikubali tu. Kwa hiyo sisi gharama kubwa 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 ikawa ni Pampers. Tumenunua Pampers tangu amezaliwa mpaka umri wa sasa hivi ana miaka 14, tunamnunulia Pampers mpaka leo. Kwa hiyo ikawa ni gharama kubwa kiasi ambacho tunashindwa hata kuhudumia watoto wengine kwa mahitaji muhimu kwa ajili ya yeye, lazima apepete Pampers ili kumsitiri. Unaona, bila kumsitiri huyu mtoto ina maana anatengwa na wenzie. Hata akiwa shuleni anajichafua, hana jinsi ya kufanya. Kwa hiyo lazima umhudumie kwa karibu kuliko hata wale wenye mahitaji ya muhimu. Unashindwa sasa huyu utu wake itakuwaje? Lazima umhifadhi ili aweze kuwa na kushirikiana na wenzie shule. Kwa hiyo ikabidi tugharamie. Kwa hiyo tumegharamia mpaka hapa tulipofikia. Hali imekuwa ngumu, tumefikia mwisho. Gani kama mimi sasa hivi ndio na baba, mimi ndio mama, mimi ndio najitegemea kwa huyo mtoto kila kitu, baba hajiwezi tena. Kwa hiyo mimi kwa kweli nimeshindwa, wala sijui pa kuanzia kwa kweli kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi sina pa kuanzia, nimefika mwisho wa akili zangu kwa kweli. Juu ya huyu mtoto kumhudumia. Kweli sina jinsi, nilikuwa naomba tu msaada wenu mnisaidie kweli. Kwa sababu Pampers zimekuwa bei na mtoto anavyoendelea kukua ndio Pampers inazidi anavaa kubwa. Sasa zile Pampers kubwa ina maana mimi siwezi kuwa na 35,000 kila mwezi za kuweza kununua hizo Pampers. Najibana sana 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 mpaka sasa hivi mtoto yule ana magonjwa ya maambukizi kwa ajili ana UTI. Kutoka na Pampers anaivaa muda mrefu. Kila siku itakuwa hospitali. Uwezo kumpeleka hospitali sina. Akitoka hapa mpaka barabarani ni gari, mpaka Muhimbili ni gari, bado madawa. Kwa kweli sio siri, nimefika mwisho wa akili zangu. Kana mtoto akichafuka, unapigiwa simu mfuate, Shuleni saa ingine hakuna maji, mumbebe mtoto amechafuka mpaka nyumbani, mje mumuogeshe, mumbadilishe. Sasa ikawa anakwenda na kurudi ni pikipiki, lazima utoe 2000 kila siku kwenda na kurudi. Kwa ikawa ni gharama kubwa, gharama kubwa sana. Tukajitahidi kwenda kwenye shule za mchanganyiko hizi, hata angalau atakuwa huko huko shuleni bila gharama. Akawa hajiwezi sasa ile kujihudumia. Akakaa tena nyumbani mpaka tutakapompa, tukamuelewesha, tukawa tunampa mazoezi ya kujihudumia mwenyewe mpaka alipokuja kujielewa, tukaona tumpeleke kule boarding ili aweze kujihudumia mwenyewe, kutokana sisi sasa jinsi ya ile hela ya kwenda na kurudi 4000 kila siku imekosa, bado pempasi. Sasa ukiangalia pempasi ununue nauli kila siku, kwa kweli ilifika mwisho tukaona kama mtoto atashindwa kusoma. Kwa hiyo shule tukaenda tukaomba, wakatukubalia, wakaona kwa sababu wakampa mazoezi ya kujihudumia mwenyewe. Akajitahidi hivyo hivyo, ndio hivyo, anashika chini, utafanyaje? Lakini ndio hivyo anajihudumia.
Na sasa hivi uko darasa la ngapi?
Sasa hivi yuko darasa la 6.
Nimekusikia hapo unasema Pampers unanunua 35,000 na zinakaa ngapi, pengine unatumia kwa muda gani iko kibox?
Yaani kwa kubania, kwa sababu tunamweka kwa akivaa moja asubuhi mpaka jioni. Ile jioni ndo avae mpaka tena kesho. Kwa hiyo sasa ndo maradhi yanazidi kumwandama na gharama inazidi kuwa kubwa. Sio kwamba hata umekwepa gharama. Kutokana anavaa mbili kila siku na sitakiwi mbili, natakiwa angalau basi hata tatu kwa siku, lakini unashindwa. Baadaye unakuja kuona kumbe umebania kitu ambacho hakifai kubania, unaenda tena kutoa gharama ya kwenda hospitali. Mtoto anazidi anakunywa madawa sasa, na saa nyingine hata hela ya kwenda hospitali hauna. Kwa hiyo inabidi tu tufanyeje? Yaani kwa kweli ndo hapo nilipoamua kusema jamani, naomba msaada wenu. Nilikuwa naomba mnisaidie kwa kweli. Sina jinsi, hapa nimefika mwisho.
Pale ambapo Mwenyezi Mungu atakuwa amekujalia, basi ni vizuri zaidi tukamchangia chochote mama huyu ili aweze kuiendeleza familia yake kwa namna moja au nyingine. Naitwa Anna Mbawala, nyuma ya kamera nipo na Anthony Kamonga.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Baiyunhu Avenue, wilaya ya Baiyuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.